Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, kwa jina ninaitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Serafini John Kimaro. Niko hapa makao makuu Mlima wa Moto chini ya askofu wangu Rose Mgeta. Kuna taarifa njema, kuna habari njema ambayo ninataka nikuambie. Mahali hapa kuna kongamano zuri sana la Shilo ambalo ni mwendelezo wa makongamano ambayo marehemu mama yetu askofu marehemu Gertrude Rwakatare alituachilia kwa ajili ya kuendeleza maono haya. Hakika mpendwa, kupitia askofu wetu mtumishi wa Mungu mama yetu Rose Mgeta, hakika ameandaa mambo mazuri juu yako we mpenzi mtumishi wa Mungu ambaye hakika una kilio, una shida, una matatizo, una mateso, una mapito, una kilio ambacho hujui ni wapi suluhisho lake lipo. Lakini kupitia Shilo mtumishi wa Mungu amejipanga na amejiandaa kwa ajili yako. Hivyo we mtumishi wa Mungu ambaye una mapito, una kilio, una shida, tunakualika karibu mahali hapa tuweze kuwapo pamoja, tuweze kusherehekea pamoja, tuweze kushikamana pamoja kwa ajili ya changamoto ulizonazo, mapito ulionayo, tabu ulizonazo, shida ulizonazo. Hivyo Mungu amempa askofu wetu Rose Mgeta maono na mambo makubwa na mazuri kwa ajili yako wewe ambaye mtumishi wa Mungu una kilio ambacho umelia uone mwisho. Hakika kupitia Shilo amekusudia kukufuta haya machozi, amekusudia hakika kukutendea matendo makuu. Na namna hii Mungu ameandaa watumishi wakubwa wa kimataifa kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, mahali ambako ulikuwa umenaswa, mahali ambako ulikuwa uwezi, mahali ambako uliwezi kutembea. Hakika kupitia ile kongamano la Shilo Mungu amekusudia hakika akutoe mahali hapo. Wako akina mama wengi kipindi hichi wanapitia changamoto za kuharibikiwa mimba. Wako akina mama wengi wanapitia changamoto za kukosa watoto. Wako akina mama wengi wana vilio. Wako watu wengi wana vilio vya uchumi kuwa mgumu. Wako watu wengi wana vilio vya watoto kutokueleka, watoto kuwa watundu. Viko vilio tofauti tofauti. Kama vile Ana alikuwa na kilio akaenda Shilo, hakika na kupitia Mlima Moto Mungu kupitia mtumishi wake Rose Mgeta hakika amekusudia mambo makubwa, hakika amekusudia mambo mazuri. Mpendwa, ninakuomba andaa imani yako, andaa moyo wako, usiangalie shida ulizonazo, usiangalie matatizo ulionayo, usiangalie tabu ulizonazo. Andaa moyo wako, njoo kwa Yesu, njoo chini ya mtumishi wa Mungu Rose Mgeta. Hakika amempaka mafuta, ameandaa watumishi wa kimataifa, ameandaa waimbaji wa kimataifa. Sijui mpendwa ni shida gani ulionaye, sijui mpendwa ni kilio gani ulichonacho. Hakika tunachojua, hakika kilio chako kinaenda kukoma. Kama vile Ana alikuwa na kilio, alipoingia Shilo akalia mbele za Mungu, akaomboleza mbele za Mungu, kilio chake kikaondoka kwa kumpata Samueli. Hakika nawe kilio chako kitaondoka. Sijui kilio chako nini. Yamkini mama ndo yako inakusumbua, yamkini watoto hawaeleweki, yamkini kazini wamekuinukia, yamkini pengine upandishi cheo. Hakika kupitia hii Shilo, karibu sana, na hakika utamwona Mungu kwa ishara na maajabu. Hivyo ninakukaribisha sana mtumishi wa Mungu, haijalishi ni jambo gani. Inawezekana ni mchungaji mkubwa, una huduma kubwa, unaona mambo hayaendi, unaona vitu haviendi, njoo mahali hapa Mlima wa Moto kuna mafuta mengi mtumishi wa Mungu ameachilia. Tunaona kupitia Shilo Mungu ametenda matendo makuu. Kupitia Mlima Moto kuna watu walikuja Mlima Moto wana vilio, wana shida, wana matatizo tofauti tofauti, lakini kupitia Shilo hakika Mungu ametenda. Hakika kuna mama ambaye alikuwa amekuja mahali hapa akitafuta mtoto miaka mingi na muda mrefu hakupata, lakini alipokuja Shilo 2011, hakika alipolia mbele za Mungu, hakika awamu iliyokuja Shilo alikuja kushuhudia amepata mtoto wa kike. Na ilipoenda mbele akasahau yale matendo makuu ya Mungu yaliyotendeka, akajisahau, hatimaye akaingia tena kwenye kiu ya kutaka kupata mtoto akakosa. Lakini aliporudi tena kwenye Shilo ya 2013, Mungu akajitwalia utukufu akampa tena mtoto. Hivyo huyu mama ana watoto wawili, mmoja wa kiume aliyempatia awamu ya kwanza.
Kwanza mahali hapa na wa pili wa kike aliyempatia mahali hapa. Pia mahali hapa kuna akina mama ambao walikuwa na uchungu. Nyinyi wenyewe ambao ni washirika wa Mlima wa Moto na ambao mlikuwa mnaangalia TV, mmeona mama mmoja alikuwepo mahali hapa, alikuwa ana uchungu muda mrefu, alikuwa hutaki kuachiliwa. Lakini kupitia maombi ya madhabahuni ya Shilo, hakika uchungu ulimshika na hapo hapo akaenda kujifungua. Kupitia Shilo tumeona watu ambao walikuwa wamekuja na magongo wakitembea. Tumeona watu ambao walikuwa na kazi wakipata kazi. Tumeona mabinti ambao walikuwa ambao waolewi kupitia Shilo wakaolewa. Tumeona akina baba ambao walikuwa wanaonekanika kwenye familia au kwenye ukoo hawana chochote, hawana lolote, kupitia Shilo Mungu ametenda. Tumeona watu wengi waliokuwa na kazi nzuri, waliokuwa na kazi kubwa, lakini hawawezi kujenga. Kila wanapopata fedha, matatizo mengi, shida nyingi, tabu nyingi, mateso mengi, lakini kupitia Shilo sasa wako kwenye majumba, sasa wapo wanaendesha magari, sasa wako wanamtukuza Mungu. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ni tatizo gani ulilonalo? Ni shida gani ulionayo? Ni tabu gani ulionayo? Yesu mtenda miujiza aliyetenda kwa hao wachache niliokutajia, na yako mengine mengi ambaye yametendwa. Ni jambo lipi ambalo ulilonalo? Njoo, na ninataka nikuahidi, hakika utakapokuja, hakika huyu Yesu ninayemtumikia, hakika huyu Yesu askofu wetu Rose Mgeta anamtumikia. Neno la Mungu linasema yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Nimeona Mungu akinitendea mambo makubwa kwenye maisha yangu ambayo hakika ninamtukuza Bwana Yesu. Kwanza nilikuwa ni mshirika wa kawaida, lakini kupitia kumlilia Mungu nimemwona akiniinua viwango na viwango. Nimemwona akiniinua kwenye utumishi wangu, hata sasa nimekuwa mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji. Na haya yote haya yametendeka kupitia maombi mtumishi wa Mungu marehemu hayati Gertrude Rwakatare alivyokuwa anazungumza kama ninavyozungumza na wewe, nikayachukulia nikayafanyia kazi. Haya hapa nimeongelea tu machache kuhusiana na ambayo nimetendewa kwenye utumishi, kwenye kazi ya Mungu. Yako mengi ambayo Mungu aliyatenda kwenye maisha yangu. Ninavyoongea hivi, Mungu amenibariki. Nilikuwa sina kiwanja, lakini Mungu amenipa kiwanja. Pia Mungu amenipa, na sasa nipo kwangu, nipo kwenye nyumba yangu. Hivyo mpendwa mtumishi wa Mungu unayesikia ushuhuda huu, yamkini huko hapa mjini miaka mingi, una kazi nzuri, una fedha nzuri, una biashara nzuri, lakini huwezi kununua kiwanja. Kila unapotamani kutaka kununua kiwanja, yanatokea mambo. Njoo kwenye Shilo hii, jinsi Mungu alivyofanya kwangu, jinsi Bwana Yesu alivyotenda kwangu. Ni kweli mtumishi wa Mungu, kuna nyumba nyingi yamkini pengine umepanga, yamkini kuna mahali umejenga, mahali pale pana madhabahu. Ni kweli umeokoka. Jinsi unavyosimama unakuta kuna nguvu iliyo ndani ile madhabahu ina uwezo kuliko nguvu iliyo ndani yako. Njoo mahali hapa kupitia kongamano la Shilo. Hakika Mungu jinsi alivyotenda kwangu, na hakika kwako ataenda kutenda. Karibu sana kupitia ile kongamano la Shilo. Karibu sana. Askofu amejipanga kwa ajili yako. Askofu hakika ana kiu, ana shauku, anatamani kile kilio ulicho nacho, ile shida ulionayo, ile tabu ulionayo, hakika akaweze kuipeleka mbele za Mungu, na hakika hicho kilio kikaondoke, na hatimaye ukamtukuze Bwana Yesu, na hakika uone ukuu wa Mungu. Mungu akubariki.